Nataka muombee nchi ya Kenya na mumuombee Rais Ruto, mumuombee Mungu azidi kumpa hekima, afya njema na uongozi bora. Najua unasema wewe nisikilize. Mwangalie mwenzako, mwambie hatuongei kuhusu kura hapa. Amen. Sikilizeni, naomba unisikilize kwa makini na masikio yako ya kiroho. Masikio ya nje peana kwa wanaojenga, wagonge gonge na hizo vitu. Wakati wowote usipoombea kiongozi na uongozi wake, waganga na wachawi watavamia na wewe ndio utateseka. Mungu anapeana kiongozi. Usipoombea kiongozi, wachawi haribu nchi. Maana kiongozi wako si nabii. Rais Ruto si nabii. Rais Ruto sio mtume. Rais Ruto sio pastor. He is a president. Na anahitaji watu wa kuomba ili serikali ilete uongozi bora. Sikilizeni Wakristo, mimi huwa ninawaambia mapema kabla haijatendeka. Ni kweli? Sikilizeni hii. Msipoomba mutalaumu serikali na mutaomba serikali nyingine iingie, na ikiingia nchi ni ile ile. Amen. Nifundishe kidogo nikwambie kwa nini nataka leo muombe rais. Muulize mwenzako unampenda? Alafu mwambie utaomba kwa lazima hata kama unakasirika. Angalia vile ile ndugu yangu ananiangalia, pastor, hapo umechoma picha. Bwana Yesu asifiwe. Just listen to me. Pastor, ulimpigia kura? Niwe nilipiga kura, that one doesn't matter. Once a president is in power, it is your duty now to control him spiritually. Afanye mema. Maana si nabii aende afunge, hahubiri. Alikuanga CU leader, Christian Union leader, hakuwa pastor. You don't expect President Ruto to behave like me, but you expect me and you to pray for him, for God to give him wisdom for the success of the country. Haupigi makofi, najua niko na kazi ya kusema hapa to convince you. Najua mwingine anasema leo ni kama pastor alipewanga bahasha brown. Pastor, ulipata bahasha kutoka State House. Wale wa kunichokoza zaidi ni wale wa YouTube. Maureen ananiambia, Cherotich ananiambia we will pray, mwenye hataki akae na maombi yake. Mwingine ananiambia huyu anaitwa Benta Adhiambo, mimi namchukia kama kitu kingine. Mwingine anaitwa Linus anasema pastor, toka hapo. Jessica ananiambia pastor, tunajikaza tu. Hiyo maombi tunajikaza. Okay, now listen to me. Si ni vyema nikuelezee, la sivyo utanidanganya unaomba rais wetu. Rais. Siku moja nikipita karibu na wewe ndio utaanza, Bwana Yesu bariki rais wetu, bariki rais wetu, bariki rais wetu, bariki. Ikifikia mahali unasema nakemea, nakemea hiyo maombi, nakemea, nachukua. Unajiambia mwenyewe hiyo maombi imefikia wapi? Haijaenda sana. Naikamata. Pasa alisema maombi mabaya tunaikamata, na hata hiyo yangu haiendi.
Si ni vyema nikuelezee? Mnaweza kuniamini dakika kidogo nikiwapa mfano? Kwa nini muombee rais? Mungu ampe afya na Mungu ampe hekima na aongoze na nchi inawiri. Nikuelezee. Saa hii tuko na Azimio na Kenya Kwanza kwa serikali ngapi? Katibu ama cabinet secretary wa finance ni wa Azimio ama ni wa Kenya Kwanza?
Wa Azimio.
Amesema tuongeze tax kidogo, si ndio?
Yes.
Si yeye ndiye alisema hizo kodi zinanyanyasa raia?
Tena akasema punda amechoka.
Na akasema punda amechoka. Sasa tena akiingia ndani anasema ongezeni.
Aongezee ingine.
Sasa hata ukibadilisha rais, uko na hakika kodi itapungua ama itapanda?
Itapanda.
Tuombe. Umenielewa sasa? Umenielewa sasa? Sababu kuna roho ambayo ndiyo inatatiza, sio viongozi. Na ukiona mtu utamlaumu bure. Mimi nimekuuliza tu, nimekuuliza tu. Na kama nimesema vibaya, we nielezee. Mnaweza kubali mimi niwaelezee roho safi? Hamutanichukia. Aliyekuwa naibu rais anasema mimi nilijua nikakataza rais mambo ya Adani. Kabla hajatolewa ulisikia akisema Adani ni mbaya?
Hakuongea hata kidogo.
Na hawa ambao wako ndani saa hii wakina cabinet secretary wa finance alikuwa anapiga kelele Adani ni mbaya.
Yes.
Alipoingia akasema Adani ni
Adani ni mzuri, wakasaini.
Sikizeni watu wa Mungu, ni maombi. Tuombee rais wetu, Mungu ampe afya, ampe hekima, ampe uongozi bora, tutaishi maisha mazuri. Shida sio viongozi tangia tuwachague. Shida ni sisi ambao tunastahili kuombea serikali. Badala ya kuomba tumeingia lawama. Mimi ninawafundisha kama kiongozi wa kiroho. Umesikia hapo nimesupport Azimio? Umesikia nimesupport Kenya Kwanza? Umesikia nimesupport aliyekuwa naibu wa rais? Mimi nakufundisha wewe jinsi ya kuomba. Na unapojua jinsi ya kuomba, usiegemee siasa. Egemea upande wa Mungu. Ungesema pasta ni wa wale wengine. Sasa hapo nimeongea mimi ni wa wapi? Nimekwambia ombea rais awe na afya njema, hekima na maarifa, uongozi bora. Na nikakuuliza kabla hawajaungana, si Azimio walisema hiyo mipango ya rais ni mbaya? Walipoingia si wamesema ni nzuri? Sasa utaamini nani? Na yule alisema ni nzuri ametoka, si anasema ni mbaya? Sasa nani wa kweli? Sasa sikiza mtu wa Mungu. Mungu alikupa rais na Mungu akatupa rais. Vile tulivyoomba Mungu aondoe mauti na Mungu akaondoa mauti, tuombe Mungu ampe hekima na maarifa na uongozi bora. Kisha baadaye utaona nchi ikibarikiwa, badala ya kulaumu masaa yote. Unatamani uongozi bora kwa nchi yako? Pray for the leader. Mimi nakushauri, nisikilize. Nisikilize. Unataka kufanya biashara vizuri? Unataka upate ajira? Unataka usalama? Pray for your leader.
Kama waliombea Esther akapata kibali, si tumuombee rais pia apate kibali na awe na uongozi bora? We are going to pray for the government and the president and his cabinet. Mungu awape uongozi bora, hekima na maarifa na afya njema. Mungu aondoe maafa kwa vijana kwa nchi ya Kenya. Mkinielewa, ubaya ni kwamba huwa mnanielewa ikishapita. Hata ile mlinielewa ikishapita.